Uhali gani mpenzi wa simulizi nzuri kutoka Simulizi Club. Kama kawaida, jukumu letu sisi Simulizi Club ni kuweza kukuandalia kila aina ya simulizi unayohitaji, zikiwemo chombezo, simulizi, upelelezi na ujasusi, lakini pia bila kusahau maisha ya kawaida ya kila siku ambazo zimejaa mafunzo mbalimbali. Leo tunaye simulizi inayoitwa Namtaka Mpenzi Wangu Arudi. Namtaka Mpenzi Wangu Arudi. Mwandishi wa simulizi hii anaitwa Nyemo Chilongani. Sauti inayopenya masikioni mwako ni ya kwake Fadhili Kirundwa. Hii ni Simulizi Club. Nyemo Chilongani anapatikana kupitia 0718 069269. Simulizi Club tunapatikana kupitia 0743 217523. Usisahau kusubscribe kwenye akaunti zetu, usisahau kutufollow kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook na Instagram. Jukumu letu sisi ni kuhakikisha kila wakati tunakuwekea simulizi mpya, na wewe usiache kusikiliza. Karibu Simulizi Club. Namtaka Mpenzi Wangu Arudi, sehemu ya kwanza. Unahitaji kuwa nani baadaye? Lilikuwa ni swali la kwanza kutoka kwa mzee Jackson Gwamaka. Alimuuliza binti yake aliyeitwa Nandi, aliyekuwa akisoma darasa la 6 katika shule ya msingi Kurasini jijini Dar es Salaam. Nitataka kuwa mwimbaji mzuri wa nyimbo za Injili. Nitataka nimwimbie Mungu mpaka viwete watembee, vipofu waone na wenye matatizo mbalimbali waponywe, alijibu binti huyo mrembo huku akimwangalia baba yake kwa sura iliyojaa tabasamu pana. Unahisi utaweza kumwimbia Mungu maisha yako yote? Ya, ndiyo, nitaweza kumwimbia, nitamwimbia mpaka naingia kaburini. Nitataka nimtumikie yeye tu katika maisha yangu, alijibu binti huyo. Mzee Gwamaka akamwangalia binti yake kwa mara nyingine. Tabasamu lilikuwa limetawala uso wake. Alimpenda Nandi, alikuwa ndiye mtoto wake pekee katika maisha yake. Moyo wake ulikuwa na faraja kubwa. Alipenda kumwona Nandi akizungumza kuhusu kuwa Mungu. Kila siku alimlea binti yake katika mazingira ya kidini, huku akimwambia kuhusu ubaya wa wanaume. Hakutaka kumwona binti yake akipotea. Katika maisha yake alitamani kumwona akiendelea kumsifu Mungu mpaka pale atakapoingia kaburini. Mke wake alifariki dunia siku alipokwenda kujifungua hospitalini. Moyo wake ulikuwa unamuuma sana, alilia, na ndio maana Nandi amekuwa kama roho yake, faraja yake, na hakutaka kumwona binti yake akipotea. Kila siku alimfundisha Nandi neno la Mungu. Alimwambia mambo mengi makuu ambayo Mungu alikuwa akiyatenda tangu kipindi cha Isaka, Yakobo na vizazi vingine vilivyofuata vikiwemo vya Mfalme Daudi na Suleimani. Mbali na kutamani kumtumikia Mungu, Nandi alikuwa miongoni mwa mabinti waliokuwa na sura nzuri kupita kawaida, japokuwa alikuwa akiishi kwenye umaskini mkubwa. Mtaani hapo Kurasini alipokuwa akikaa, gumzo lilikuwa ni yetu. Alikuwa na umri mdogo, lakini kila mtu alikuwa akimwangalia na aliamini kwamba msichana huyo angekuja kutingisha sana siku za usoni. Barabarani wanaume walimkodolea macho. Kila alimwangalia hakumwangalia mara moja, alimwangalia mara mbili mbili, huku wengine wakidiriki kusimama na kumwangalia mpaka alipopotea katika macho yao. Shuleni hakuwa msichana mwongeaji, alikuwa mkimya, huku muda mwingi akipenda kujisomea kitabu kitakatifu cha Biblia ambacho alikuwa akienda nacho mpaka shuleni. Watu walimzoea na kumuita sister, kwani alionekana kupenda sana dini kuliko hata masomo ya kawaida darasani. Pamoja na sura yake nzuri, mvuto wake, Mungu alimbariki sauti Nandi. Alijua kuimba. Kila alipokuwa akisimama kanisani kuongoza pambio, watu walichanganyikiwa. Sauti yake ilikuwa kali, iliyochujwa kiasi kwamba kila mmoja akamtabiria kuwa mwimbaji mashuhuri nchini Tanzania miaka ya baadaye. Siku zilikatika mpaka pale alipoingia darasa la 7 na kumaliza. Uzuri wake ulizidi kuongezeka, nyonga zake zikatanuka na kifua chake kuanza kujaa. Urembo wake ukaongezeka na wanaume wakazidi kumpenda na hata wengine kuanza kumfuatilia kwa kuwa waliamini kwamba wanastahili kulala naye. Wanaume wakaanza kumchombeza kwa maneno mbalimbali. Wale wasiokuwa na aibu ya kutembea na watoto wadogo hawakumwacha. Kwao kitendo cha kifua kuonekana kimejaa vizuri, walidhani ni mkubwa. Nandi aliogopa. Hakukuwa na mwanaume alidiriki kusimama naye. Kila alipokuwa akiitwa alikimbia. Kwake malezi alikuwa amekulia na baba yake ilimfanya kuogopa wanaume kupita kawaida. Wanaume hakutaka kukata tamaa. Kwao hizo zilionekana kama changamoto na hivyo kuendelea kumfuatilia.
Idadi ya wanaume waliokuwa wakimtaka ikaongezeka. Kila mtu akatamani kulala na Nandi na kuwa mwanaume wa kwanza kufanya naye mapenzi katika maisha yake. Nandi alijichunga. Hata alipoingia kidato cha kwanza katika shule ya wasichana Jangwani, bado msimamo wake ulikuwa ule ule kwamba hakutaka kulala na mwanaume yeyote yule. Kila walipokuwa wakitoka shule, wanafunzi wa shule ya wavulana Azania walikuwa wakimsubiri nje. Kila mmoja alitamani kumuona. Alionekana ni binti mzuri na tofauti kuliko wengine, wakihisi kwamba Mungu aliamua kumuumba msichana huyo wikendi, kipindi ambacho alikuwa amepumzika, na kumuumba na udongo tofauti na wengine. Nandi alijikuta mwanafunzi mmoja akiita jina hilo. Afanyaje tena? Ah, we acha tu. Yule dem ni mkali bwana. Dem ni nuksi kinoma, alisema mwanafunzi huyo huku akimwangalia rafiki yake na kuanza kucheka. Ah, sasa umegundua hilo leo bro? Hapana mzee, nimegundua tangu siku ya kwanza nilipomuona. Ninasema hivyo kwa sababu amenichanganya sana mtoto yule. Nandi mzuri ese. Yule dem ni manzi ya kuwa naye. Ni stori za uzuri wa Nandi ndizo zilizokuwa zimetawala midomoni mwa wavulana wengi. Walimpenda kwa kuwa alikuwa na sura nzuri, ngozi laini ambayo wanaume wengi iliwafanya kumfuatilia pasipo kumpata. Nyumbani mzee Gwamaka aliendelea kukandamiza misumari. Kila siku ilikuwa ni kuongea na binti yake na kuambia mambo mengi kuhusu wanaume. Hakutaka kabisa kumwona binti yake akiingia kwenye mahusiano ya kimapenzi kwa sababu tu hakutaka kuona akiumizwa. Aliwaponda wanaume, akaufanya moyo wa Nandi kuwaona wanaume wana roho mbaya, roho ya kinyama, na aliwachukia kila alipokuwa akiitwa, na aliogopa na kukimbia. Aliendelea na maisha hayo ya kuogopa wanaume mpaka alipofika kidato cha 4. Japokuwa alionekana kuwa mkubwa, lakini bado aliendelea kuogopa wanaume kila siku. Hakuacha kuwakimbia kila alipokuwa akiitwa na mwanaume. Nandi, tatizo ni nini kwani? Aliuliza mwanafunzi mmoja huku akiwa amemshika mkono Nandi. Hakutaka kumwachia kwani aliwahi kumuita mara nyingi sana, lakini binti huyo hakuwahi kumfuata. Niache! Nikuachie? Umenikimbia sana. Leo niambie ukweli. Ukweli wa nini Mike? Niache. Nataka uniambie ukweli. Unanipenda au unipendi? Mimi sikupendi, sikutaki, alisema Nandi, na kwa kutumia nguvu zake akajitoa mikononi mwa Mike kisha kukimbia. Hilo likaonekana kwa tatizo. Nandi hakutaka kukubali. Alipofika nyumbani tu, kitu cha kwanza kilikuwa ni kumwambia baba yake kwa kilichokuwa kimetokea. Mzee Gwamaka alivimba kwa hasira. Hakuamini kama ingetokea kuna kijana ambaye angemfanyia hivyo binti yake. Siku iliyofuata, ili kuonyesha kwamba binti yake hakutakiwa kuguswa, akaelekea shuleni na kuwaambia walimu, ambapo baadaye Nandi aliulizwa na akamtaja kijana huyo. Adhabu iliyotolewa siku hiyo, hakukuwa na mwanafunzi alidiriki kumsogelea Nandi na kumwambia chochote kuhusu mapenzi. Wote walimwogopa, kwani kila alipokumbuka mzee Gwamaka jinsi alivyokwenda shuleni akiwa amevimba sana, hakukuwa na mtu ambaye amediriki kuweza tena kumsogelea binti yake. Mpaka Nandi anamaliza kidato cha 4 shuleni hapo, bado hakuwa amemjua mwanaume yote yule. Aliendelea kujitunza huku akimwambia baba yake kwamba malengo yake katika maisha yake yalikuwa ni kumtumikia Mungu mpaka anaingia ndani ya kaburi. Baada ya kukaa na kumaliza kidato cha 4, ndipo alipotangaziwa kanisani kwao kwamba kungekuwa na mkutano mkubwa wa Injili ambao ulitarajiwa kufanyika katika viwanja vya Jangwani, huku mhubiri mkubwa kimataifa Ben Hinn akitarajiwa kuhubiri katika viwanja hivyo. Hiyo ilikuwa ni taarifa njema kwa kuwa alikuwa na sauti nzuri huku akipewa uongozi katika kuimba pambio. Nandi akaambiwa jiandae, kwani alitakiwa kuongoza pambio katika kipindi chote cha mkutano huu. Kwake nafasi hiyo ilikuwa kubwa mno. Alimfahamu mhubiri huyo wa kimataifa, alikuwa akizunguka dunia nzima huku akilihubiri neno la Mungu. Kitendo cha kuteuliwa kuongoza kikundi cha pambio katika mkutano huo ilionekana kama ndoto yake kuwa kweli. Matangazo bado yalikuwa yakiendelea kufanyika makanisani, watu walitangaziwa kuhusu mkutano huo mkubwa wa Injili. Kila mtu alichanganyikiwa. Wakristo wengi wakatamani kuhudhuria mkutano wa mhubiri huyo aliyekuwa akivuma duniani. Viwanja vya Jangwani vikaonekana kuwa vidogo, kwani Wakristo wengi jijini Dar es Salaam walipanga kwenda, huku hata wale waliokuwa mikoani nao wakisafiri kuelekea jijini humo kwa lengo la kusikiliza mahubiri kutoka kwa mhubiri huyo. Baada ya siku kukatika, hatimaye mkutano mkubwa wa Injili ukaanza katika viwanja hivyo. Siku ya kwanza alihakikisha anamwimbia Mungu kwa uwezo mkubwa ambao hakuwahi kuimba maishani mwake mote. Sauti yake ilipoanza kusikika, watu walichanganyikiwa Kila mtu akaangalia vizuri jukwani. Alitaka kumwona msichana aliimba kwa sauti nzuri na kali kiasi kile. Macho yao yalitoka kwa msichana Nandi, ambaye alinyanyua mkono mmoja juu huku mwingine ukiwa umeshikilia kinasa sauti. Aliimba kwa nguvu, jasho lilimtoka. Hakujali katika kumwimbia Mungu wake, hakujali kitu chochote kile. Mawazo yake na akili yake ilikuwa kwa Mungu wake. Alicheza na kurukaruka kiasi kwamba wakati mwingine alionekana kama amechanganyikiwa. Mkutano ulipomalizika, kila mtu alimfuata na kumsifia, kwani siku ya kwanza alionekana kuwa moto kote mbali kwa jinsi alivyomsifu Mungu. Kila alipopongezwa hakuchukua utukufu, aliwaambia watu kuwa utukufu ulikuwa kwa Mungu aliyekuwa juu. Ila umeimba vizuri bwana. Nashukuru mama, utukufu kwa Mungu, alisema kila alipofuatwa na kusifiwa. Akaanza kujiandaa. Baba yake Mzee Gwamaka alikuwa akimsubiri kwa kuongea na watu mbalimbali. Hakutakiwa kuondoka mapema kwa kuwa kanisa lao ndio lililoandaa mkutano. Alitakiwa kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa kabla ya kesho kuja na kuendelea na mkutano. Wakati akiendelea na marafiki zake kuweka vitu vizuri, akasikia akiitwa kwa nyuma. Alipogeuka, macho yake akatoka kijana mmoja ambaye alitembea polepole na kumfuata pale alipokuwa. Kwa kumwangalia kijana huyo, isingekupa kazi kugundua kwamba alitoka katika familia yenye maisha mazuri. Alivalia shati jeupe, tai nyeusi na suruali nyeusi, huku akiwa na miwani ya macho. Bwana Yesu asifiwe Nandi, alisalimia kijana huyo kwa sauti ya upole kabisa. Amen kaka, alijibu na kuendelea na kazi. Mungu amekubariki sana, amekupa kitu adimu mno. Umeimba kupita kawaida. Hiyo sauti yako hakika, mshukuru sana Mungu, alisema kijana huyo huku akitabasamu, japokuwa palikuwa na kigiza fulani hivi. Nandi aliona vizuri tabasamu lile. Nashukuru, utukufu kwa Mungu. Naitwa Dickson Kambili, alijitambulisha kijana huyo na kumpa mkono Nandi, lakini Nandi hakunyoosha mkono wake kumsalimia. Nashukuru kwa kufahamu. Basi sawa, ulinzi wa Mungu uwe nawe, uwe na usiku mwema. Mungu akutangulie kama alivyomtangulia baba yetu Ibrahim, alisema Dickson maneno mengi ili naye aonekane anaijua sana Biblia. Amen, alitikia Nandi huku akiendelea kupanga vitu. Dickson hakutaka kujali, aliondoka huku akionekana kuwa na furaha kuzungumza na binti huyo ambaye ni ndoto ya vijana wengi. Dickson alikuwa akisubiria kujiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam kwa lengo la kwenda kusomea utabibu chuoni hapo. Moyoni mwake kulikuwa na furaha tele. Hakuamini kwamba mara baada ya kupambana kwa kipindi kirefu, hatimaye alikuwa akitimiza ndoto yake ya kuwa daktari katika maisha yake. Tangu alipokuwa kidato cha kwanza, alikuwa akimwambia baba yake mara kwa mara kwamba alitamani sana kuwa daktari. Alipokuwa akienda hospitalini, aliumia kila alipokuwa akiwaona wagonjwa wakiugua vibaya na wengine kushindwa kabisa kusimama kama zamani. Moyo wake uliuma na kujiona kuwa na uhitaji mkubwa kuwasaidia wagonjwa hao, na hivyo kupanga kusomea utabibu, kitu ambacho alikuwa njiani kwenda kukamilisha ndoto zake. Matokeo yake ya kidato cha sita yalikuwa mazuri na alipata alama za juu, na hivyo kutakiwa kujiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam. Alikuwa akisubiri siku ya kwanza kwenda kujiunga chuoni. Kwa kuwa baba yake alikuwa na pesa nyingi, alichokifanya ili kumfanya mwanaye awe na furaha, aone kile alichokuwa amekifanya kilikuwa na thamani, akamchukua na kwenda naye nchini Ufaransa. Hiyo haikuwa mara ya kwanza tangu alipokuwa kidato cha kwanza alipokuwa akifanya vizuri. Alichukuliwa na kupelekwa nchi mbalimbali kutembea. Alikuwa na maisha mazuri, alipata kila alichokitaka na kila siku aliishi maisha matamu kana kwamba alikuwa peponi. Wakati akiwa nchini Ufaransa, akapewa taarifa kwamba mhubiri wa kimataifa Benny Hinn angekuwa nchini Tanzania katika mkutano mkubwa wa siku 7. Hakutaka kubaki nchini Ufaransa. Kwa kipindi kirefu alikuwa akisikiliza mahubiri kutoka kwa mchungaji huyo. Aliyapenda na alipenda namna alivyokuwa akihubiri na hata kuombea watu. Hivyo akamwambia baba yake kwamba ni lazima wakatishe ziara yao ya kutembelea sehemu mbalimbali jijini Paris na kurudi nchini Tanzania. Hilo halikuwa tatizo. Baada ya siku 2 wakarudi nchini Tanzania na hivyo kushiriki katika mkutano. Hakuwa na maisha ya wokovu, lakini alipenda sana kusikiliza mahubiri. Kila alipokuwa akipata nafasi ilikuwa ni lazima kusikiliza mahubiri mbalimbali, huku naye akimwomba Mungu kwamba siku moja aje kuwa mhubiri mkubwa kama alivyo Benny Hinn. Dickson alipenda sana wanawake. Kwake wanawake walikuwa kila kitu.
Aliwapenda. Alipokuwa akiwaona moyo wake ulifarijika mno. Mpaka anamaliza kidato cha sita alikuwa amekwisha tembea na wanawake wengi. Alipendwa kwa kuwa alikuwa anatoka familia kitajiri, lakini mbali na tajiri huo alikuwa na mvuto mbele ya wanawake. Wanawake walimbabaikia na wengi walipenda kumuita Trey Songz kwa kuwa alifanana na mwanamuziki kutoka nchini Marekani. Kila msichana alikuwa akimuona. Hakutaka kumpita Dickson pasipo kumsalimia. Kwa kijana huyo alitetemesha mioyo yao na hivyo kujikuta akilala na wanawake wengi, hata wale ambao hakuwa akiwafikiria kabisa. Siku ya kwanza mkutano huo mkubwa wa Injili alikwenda katika viwanja vya Jangwani huku akiendesha gari la thamani aina BMW X6 Blue. Alipofika sehemu ya kuegesha magari, alisimama na kuteremka. Watu walikuwa pembeni wakabaki wakiliangalia gari hilo. Wengi walitamani kumwona mtu ambaye angeteremka humo, kwani wengi walihisi labda angeteremka mzee mwenye umri kuanzia miaka 50, mwenye kitambi, huku mkononi akiwa na saa ya thamani kama Rolex. Mlango ulifunguliwa na Dickson akateremka. Alivaa suruali nyeusi, tai nyeusi na shati jeupe huku akiwa na miwani. Kila mtu alimwangalia kijana huyo, alichanganyikiwa. Hakuamini kutoka kwenye gari hilo angeshuka kijana ambaye alikuwa ni mdogo sana. Alionekana na umri kati ya miaka 19 au 20. Hakutaka kujali Dickson, aliona wanawake wengi wakimwangalia, lakini alitembea na kuingia katikati ya umati wa watu na kutulia. Mkononi mwake alikuwa na Biblia yake. Hakutaka kuzungumza na mtu yoyote. Alikuja kwa lengo moja tu la kumwabudu Mungu. Hakufikiria kumfuata msichana yeyote yule, japokuwa wakati mwingine moyo wake ulikuwa ukipambana vikali kumkumbusha kwamba alikuwa mkutanoni wakati macho yake yalipotoka wanawake warembo. Baada ya dakika kadhaa mkutano ukaanza rasmi. Alitafakari maisha yake. Alijua jinsi alivyokuwa akimchukiza Mungu. Maisha yake yaliteswa na dhambi ya uzinzi ambayo ilimng'ang'ania kupita kawaida. Alipambana na dhambi nyingine nyingi, alizishinda, lakini dhambi hii ya uzinzi haikumwacha hata kidogo. Ilimtesa, na kila alipotaka kuyabadilisha maisha yake alianguka mara baada ya kumuona msichana mrembo. Siku hiyo alifikiria mambo mengi, alimuomba Mungu msamaha, alihitaji kuwa msafi. Hakupenda kuishi katika maisha aliyokuwa akiishi kwa sababu alihitaji mabadiliko kwa nguvu zote. Aliyafumba macho yake, akiinamisha kichwa chake chini huku akiendelea kumtafakari Mungu na maisha aliyokuwa amepitia mpaka kufikia siku hiyo. Wakati akiwa ameinamisha kichwa chake chini, akasikia sauti nzuri kutoka jukwani. Sauti ile iliposikika tu, moyo wake ukamlipuka. Puu! Akakaza moyo wake. Hakutaka kuinua uso wake kuangalia kule jukwani ili kuona ni msichana gani aliyekuwa anatoa sauti hiyo na kuanza kuimba nyimbo za kuabudu. Akili inamwambia afumbe macho yake, lakini moyo wake unamwambia ainuke na kuangalia ni nani aliyekuwa anaimba jukwani. Haiwezekani, alisema na kuinua uso wake. Macho yake akapeleka jukwani. Alimuona Nandi akiwa amesimama na waimbaji wengine wengi, huku akiwa ameshika kinasa sauti akiendelea kuimba. Hakumuona vizuri kutokana na umbali alikuwemo. Alichokifanya Dickson ni kuanza kusogea mbele taratibu karibu na jukwaa kwa lengo la kumwangalia msichana huyo. Alipenya penya kwa watu mpaka kufika mbele kabisa na kuanza kumwangalia Nandi. Mbali na sauti nzuri alikuwepo nayo, Nandi alikuwa ni msichana mwenye sura nzuri kupita kawaida. Dickson akajisahau kabisa kwamba alikuwa kwenye mkutano wa Injili. Akatulia na kuanza kumwangalia Nandi vizuri, huku sura ya Nandi ikiwa imemdatisha. Ni msichana aina gani huyo? Mbona mrembo hivi? Anataka kunitoa kwenye uwepo wa Mungu? Alijiuliza Dickson huku akimwangalia Nandi ambaye alikuwa busy kumwimbia Mungu wake. Hakutaka kuondoka mahali hapo, alibaki akiwa amesimama huku akimwangalia Nandi. Kichwa chake kilichanganyikiwa. Nandi hakuonekana kwa msichana wa kumchezea na kumwacha. Kichwani mwake kulikuwa na taswira kumwoa binti huyo, lakini si kutembea naye na kumwacha kama ilivyokuwa kwa wanawake wengine. Mpaka Nandi anamaliza kuimba na kuteremka jukwani, Dickson alikuwa akimwangalia. Alitembea kwa mwendo taratibu mpaka katika sehemu ilionekana kwa maalumu kwa ajili ya waimbaji kukaa. Dickson akashindwa kuvumilia. Hakutaka kuona akimkosa msichana huyo mzuri. Alitokea kumpenda siku hiyo hiyo, na siku ya kwanza kumwona alitamani sana kuongea naye. Mkutano ulipoisha akasubiri. Hakutaka kuondoka. Wasichana na watu wengine walikuwa wakimwangalia. Alikuwa kijana handsome mwenye kuvutia kila aina mwanamke kutamani kuwa naye.
Alisubiri mpaka alipomwona Nandi yupo peke yake akipanga vitu vyake vizuri. Kigiza kilikuwa kimeanza kuingia. Hakutaka kubaki alipokuwa. Alichokifanya ni kuelekea kule alipo Nandi na kumsalimia. Kwa jinsi binti huyo alivyoitikia, alionyesha kabisa kwamba hakupenda kufuatwa na kusalimiwa. Akazugazuga kwa kumsifia. Alipoona haeleweki, akaondoka zake kuelekea kwenye gari. Kesho nitamfuata tena mpaka atanizoea tu, alisema Dickson na kuingia kwenye gari. Akili yake ni kama ilivurugwa, alichanganyikiwa. Hakuamini kama kitendo chake cha kwenda katika mkutano ule basi angekutana na msichana mrembo kama alivyokuwa Nandi. Alipofika nyumbani, akili haikuweza kutulia. Alikaa chumbani huku akimfikiria Nandi kupita kawaida. Alitamani kumwona msichana huyu kwa mara nyingine. Alitamani kusimama mbele yake na kuongea naye tena. Usiku ukawa mateso makubwa. Hakula chakula chochote zaidi ya kunywa juisi na kulala. Asubuhi ilipofika, kitu cha kwanza kabisa kilikuwa ni kumfikiria Nandi. Sauti yake ilimpagawisha kupita kawaida. Alianza kuona ndoto ya kuwa na msichana huyo, akaona wakiwa kanisani wakifunga ndoa na hatimaye kwa mke na mume. Na mchana ulipofika hakutaka kuchelewa, akaondoka na gari yake kuelekea mkutanoni. Wanawake wengi walikuwa wakimuona walishangazwa na kijana huyo alivyo handsome, na wengi walitamani kuwa naye, na wengine walidhani labda ana mtu wake ambaye angepaswa kuja naye. Dickson hakutaka kukaa kimya siku hiyo. Alitaka kumwona Nandi vizuri. Mkutano haukuwa umeanza, wasichana mbalimbali walikuwa wakiandaa viti vya watumishi wa Mungu, akiwemo Nandi, naye alionekana kuwa busy. Alipomuona mapigo yake ya moyo yakawa yanakwenda kasi sana. Nandi alionekana ni binti mrembo zaidi ya jana. Alionekana kuwa mrembo zaidi ya malaika. Hakukubali kuona akisimama tu pasipo kumfuata msichana huyo na kumsalimia, kwani usiku uliopita ndiye mtu pekee aliyekuwa amekisumbua kichwa chake kupita kawaida. Akaanza kumsogelea. Bwana Yesu asifiwe, alimsalimia mara baada ya kumfikia Nandi, na Nandi akageuka na kumwangalia. Amen. Za tangu jana? Aliuliza Dickson. Akajifanya kama kufikiria hiyo jana yake kama aliwahi kukutana na kijana huyo. Tangu jana? Mwisho wa sehemu ya kwanza wa simulizi hii ya Namtaka Mpenzi Wangu Arudi ndio mwanzo wa sehemu ya pili. Usikose sehemu ya pili.